Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni kawaida yetu kukuletea kila updates na trends mbalimbali zinazojitokeza duniani. Jambo la msingi, kama ni mara yako ya kwanza, subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa zote punde tu tunapopandisha hewani. Lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, unaweza kumshirikisha kwamba Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini huku YouTube ni jina hilo hilo Hatua TV. Akitufollow nasi tutafollow back, lakini pia ujumbe, ushauri tutaupokea huko. Ni kawaida kumuona Harmonize akijitapa na akiweka wazi baadhi ya mambo, huku akiamini yeye ni tembo ambaye mnyama mkubwa kuliko wote mwituni. Hiyo iko wazi, ni mnyama mwenye na nyama ya kutosha, ni mnyama mwenye nafasi kubwa, lakini ni mbabe mkubwa tu, lakini mstaarabu kupita kawaida. Sijui kwa nini alifikiria kujiita hivyo, lakini nadhani anamaanisha ukubwa wake na anamaanisha nguvu yake katika jamii. Ni kweli bwana, ni mtu ambaye katika show amekuwa akiondoka na vijiji, katika show amekuwa akifanya wonders, hiyo iko wazi kabisa, na amekuwa akifanya maajabu makubwa sana. Sasa mara baada ya Mtwara ambako alikiamsha vibaya mno, na ukizingatia kwa mara ya kwanza akawa amempandisha jukwani Kajala. Kama wewe ulipitwa na hii taarifa bana, ulikosa bonge moja la show kwa sababu shangwe ilikuwa kubwa sana. Kwanza kabisa mara baada ya kupanda jukwani, tunafahamu Harmonize kule ni kwao, hiyo iko wazi, so show yake huwa haiwi ya kitoto. Ni nyumbani kabisa, akaongea kilugha, lakini pia akampandisha mwanamke ambaye yeye anaamini ndiye mwanamke wa maisha yake, anampenda kupita kawaida, akampandisha juu jukwani na mambo yakawa murwa kabisa. Awali ya yote alianza kwa kupanda na watu kama Tundaman, Marioo, watu ambao mwaka huu ni watu walioshirikiana nao katika ngoma kali na zilizoenda zaidi mjini. Nikimaanisha kwa Marioo Naogopa ni bonge moja la goma ambalo limeenda katika karibia engo tofauti tofauti za muziki, lakini pia zimegusa maeneo tofauti tofauti ambayo asilimia kubwa ya watu wanaweza kawa walifurahishwa na ujio wa nyimbo hizo. Kwa Tundaman Badman imeenda mbali sana, ambako huku kuna baadhi ya watu walichanwa humo, lakini pia ilidhihirisha ukweli kabisa wa juu yake yeye na Kajala. Deka ni kama kawaida ikapigwa na kufanya watu wawe na vibe kubwa sana. Sasa leo rasmi ameamua kutoa angalizo na warning kubwa kabisa kwa watu wa Kigoma. Tunafahamu kwamba Harmonize anatarajia kufanya show nyingine hivi karibuni huko mkoani Kigoma, na ameweka wazi kabisa kwamba hii itakuwa ni show yake ya kwanza akiwa peke yake huko mkoani Kigoma, ambako aliweka teaser inayosema Kigoma tarehe 30 na alama ya tembo, akimaanisha elephant is coming, na akasema hiyo itafanyika maeneo yanaitwa Kidiama Beach, ambako ndio wameandaa hiyo party. Harmonize atakuwa live ndani ya Kigoma tarehe 30 Julai. Kwa maana hiyo mwishoni mwa mwezi huu watu wa Kigoma watafanya naye kazi. Na hii sasa usichokijua ni show ambayo imetafutwa na manager wake ambaye ni Kajala Frida, na ameitimiza kabisa. Na yeye Harmonize akasema Kajala is did a great job na amesha kamilisha deal ambayo tayari wamesha isign, ambako hii inamueleza Harmonize kwamba atakuwa live Kigoma na venue itakuwa ni hiyo hiyo Kidiama Beach Kigoma, ambayo kiingilio itakuwa ni 8,000 kabla ya mlangoni, na maana ukinunua tickets kabla ya siku ya tukio italazimika kulipia shilingi 8,000, lakini pia 10,000 itakuwa ni mlangoni utakapoingia mlangoni kabisa, lakini pia VIP itakuwa kwa range ya 30,000 katika maeneo ya Kigoma. Sasa Kajala yeye mwenyewe akawa ameshare teaser hiyo na kueleza kwa namna gani yeye mwenyewe atakapojishirikisha ama atakapofanya namna yake kubwa kabisa hapo Kigoma. Lakini kubwa zaidi ni hiki alichokisema Harmonize kwamba siku zote mnajua ninapokuwa jukwani huwa sina disappointment. Naamini watu wangu wa Kigoma mmejipanga vizuri kabisa. Na kuja hapo kwa mara yangu ya kwanza kabisa, naamini hamtonitenga na mtaonyesha ushirikiano mkubwa zaidi. Lakini pia akaendelea akasema Konde Gang FC wote Tukutane basi Kigoma, sehemu ambako tutaenda kufanya show moja kubwa kabisa kupita kawaida. Wengi tunafahamu na inaeleza wazi kabisa ni mwamba ambaye akiwa juu ya stage huwa anapagawa kabisa na anajulikana. Amesema sasa katika show ambayo naenda kuitoa Kigoma, nadhani itakuwa ni ya kihistoria kuliko show zote zilizowahi kufanyika Kigoma. Hii nawapeni tu mujiandae kisaikolojia, kwa sababu ni show ambayo kiuhalisia itakuja kuwafanya wote msiamini mtakachokiona. So Harmonize amejitapa hivyo kwamba Konde Gang FC hawajawahi kudisappoint na hawatomwangusha kabisa. Nikukumbushe tu kwamba Kigoma ni bezi ya Diamond Platnumz, ni bezi ya Ali Salehe Kiba, Sunday Linex, Sunday Mjeda na wasanii wengi wakubwa ambao wamefanya vizuri sana. Sasa Harmonize amethibitisha kwamba mbali ama licha ya kuwa itakuwa ni mara yake ya kwanza kukanyaga Kigoma, lakini anaamini Konde Gang FC watajitokeza, na watakaojitokeza akasema wajipange kisaikolojia kwa sababu anakuja kushusha show moja kali kupita kawaida. Kuna moja ya comment ambayo nimekutana nayo katika page mbalimbali za kijamii maeneo kama mawili matatu hivi, inasema naomba nisome kama ilivyoandikwa, alafu maoni yako bwana yatahusika zaidi. Kwenye hii page huyu mtu ameandika hivi: tumesha kuzoea Makonde, siku zote kuongea sana ndo kuna kukuponza. Hakikisha hiyo show unairusha live au ututumie picha zake mapema tu baada ya show. Maana una tabia show zikibuma huwa huposti chochote. Matokeo yake unaposti misafara yako ukiwa hotelini. Si tunataka show bro. Sasa hii ni moja kati ya ujumbe ambao umeandikwa juu ya kauli ambazo amezitoa Harmonize kwamba Kigoma gonna be light itakuwa ni moja kati ya show zake ambazo anasema ni za kihistoria kwa mwaka huu, kwa sababu anajienda, anasema ni one man army na amejiandaa vizuri kwenda kufanya show hiyo kubwa. Lakini ukikutana na comments kama hizi unaanza kujiuliza ni kwa nini unasema Harmonize amezoea na kuwa na maneno mengi. Je, unaamini maneno yake hayaendani na kazi yake katika game? Ni kweli kwamba ni mtu ambaye amekuwa akizungumza sana kuliko ufanyaji wa kazi? Ni mambo ambayo kiuhalisia sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akapinga kwamba Harmonize akiwa kwenye show huwa anajitahidi kujitoa, na saizi imekuwa ni nzuri zaidi. Anafanya mziki ambao kidogo ni wa kiinternational kwa sababu anaimba live asilimia karibia 80 ya nyimbo zake, hafanyi playback, anaimba live akiwa na band, so ni kitu kizuri zaidi. Lakini watu wengi pia huwa wanasema kwamba jamaa huwa anazungumza vitu, utekelezaji unakuwa ni uongo, huwa hatekelezi. Ni mtu ambaye anakuwa ana mizuka ya kuzungumza vitu ambavyo hata havijakamilika, na ndio maana aliingia kwenye matatizo na mtu kama Jux pamoja na Darasa. Lakini kiukweli yeye mwenyewe anajiamini na anaamini anaweza akafanikisha hili. Mimi nadhani tuache tusubiri tarehe 30 tuone ni kipi ambacho kitaenda kujitokeza hapo Kigoma, kama alivyoahidi kwamba watu wajipange kisaikolojia, anaenda kudondosha show moja kubwa matata na yenye nguvu. Sisi ni wenye kusubiri. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.